Bwana asifiwe. Nimepewa nafasi mara tena kusimama mbele zenu kwa ajili ya neno. Wakati mwingine tumekuwa na pasta wetu mkuu, nikamwambia ibada zingine zinakuwa kamili hata pasipo mahubiri. Unapojitoa nyumbani kuja katika hema la Bwana, kuja kanisani, tayari umeanza ibada. Jinsi vile utajitembeza ama jinsi vile utakavyotembea kufika mahali hapa, kwa sababu ndani ya ibada kamili kuna unyenyekevu. Umetembeaje barabarani? Umeongea vipi na watu barabarani mpaka kufika kwako hapa? Kunaweza kuwa kuna reflect jinsi vile umekuja. Isikuwe kuweka ibada na uokovu mwingi katika ya kanisa, lakini mtu akijaribu kutafuta na nyuma, hata umekuwa hatari kwa matatu. Nataka ibada ianze tu kule utakapokuwa unatoka. Kama umeiweka siku ya leo, Jumapili ya leo, kama Jumapili takatifu, anza na siku hata kwa nyumba, watu waone mama leo yuaenda kanisa. Lakini tusiwe kana kwamba wema wa ibada unaonekana ndani ya kanisa, lakini ukitoka hapa ama kukuja kwako kulikuwa hata watu wakajiuliza, huyu anaweza kuwa yuaenda kanisa. Ninasoma katika kitabu cha James, kitabu cha Yakobo, Yakobo namba 5 mstari ni 11. Yakobo namba 5 mstari wa 11. Biblia inasema, angalieni twawaita heri waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa baraka ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Bwana abariki andiko. Kichwa cha ujumbe, kwa sababu ninajua kanisa hili, wakati wangu ni lini Bwana? Wakati wangu ni lini Bwana? Kama Mkristo, mtu yeyote ambaye umefika mahali hapa, kuna wakati umeandaliwa kwa ajili ya shughuli fulani, aidha katika mitihani, aidha ukawa mgonjwa, aidha ukaenda mahali ukapanga foleni, watu wakaitwa jina kwa jina, namba kwa namba, wakakufikia. Nataka kujiuliza, mtu kamili, wewe unajisikia aje wakati watu wako mbele yako, mumepanga pamoja nao foleni, wewe unangoja kuitwa? Ndani ya fikra zako unaweza kuwa unajipanga namna gani? Haswa nataka kuleta kama wale watu wameenda hospitalini, umepata pengine hatari, waumwa na meno, mumepanga foleni, wamchukua mmoja anaingia ndani, anaenda anabomolewa meno, na wewe uko pale, alafu unangoja uitwe. Kitu cha kwanza wewe unang'ang'ana nacho ni pengine machungu ya jino ambayo yanasukuma wewe. Alafu jambo la pili, kunaingia kabaridi kauoga, itakuwaje wakati naenda kung'ang'ana na kukutana na daktari, atanishughulikiaje? Alafu kitu cha maana ama kitu kishtue, yule aliyeingia ndani akapiga nduru, nawe umekaa, wanataka kusema next. Unajua wengine unaweza pona, utasikia vile hali inaenda, useme wacha nijaribu, pengine nije kesho. Wakati Mungu amekuandaa, sisi kama ndani ya kanisa Anaweza kukushusha. Watu wangapi hata wanahubiri siku hizi na walikuwa watu tisho katika jamaa, haungemwongelesha lakini ameshushwa mpaka saa hii hata watu wanajiuliza ni yeye kweli. Watu wamefanya mambo lakini wameshushwa, wamemtendea Baba kazi. Ndio ninasema wakati wa Baba ulipofika, ugaidi wote Mungu alitoa, kujivuna kote Mungu alitoa, kila aina ya maringo Mungu alishusha, akasambaza na akasema hiki ni chombo mimi Mungu mwenyewe nataka kukitumia. Nataka ukae katika kanisa hili ndani ya ibada hii ukijua mie ni chombo Mungu anatumia. Na Mungu anapokutumia kama chombo, je, unaridhisha Jehova kuwa chombo chake cha kutumika? Ama bado Mungu anajiuliza, hakika huyu ni yule ambaye niliyechagua nikamtumikie? Bado Mungu ako na wasiwasi nawe, ama wewe umetulia? Nataka kuhakikishia kanisa, haitakuwa na maana kujaribu kufikiria pengine Mungu haoni. Haitakuwa na maana kuja hapa na kuendelea kulia kana kwamba wewe ndio Mungu amewacha pekee. Nataka ukae ndani ya kanisa, ujipe moyo kwa wale ambao wameinuliwa, simama pamoja nao. Wale ambao wanamtafuta Jehova, simama pamoja nao. Wale ambao wanaweza piga magoti, piga pamoja nao. Wale ambao wanaweza toa sadaka, toa pamoja nao. Mungu atakuona kwa wakati wake. Kwa vidogo hivi ambavyo Mungu ametupa, ametujaribu tu kwa hiki kichache kidogo. Uaminifu wako uko wapi? Wakati kama Mungu ametembea akapita round one akabariki watu, pengine ulipita ndani. Katika nyimbo ambazo tunaimba katika ibada hii, Mungu anaangalia jinsi vile umejitoa tu ndani ya moyo. Mungu anaona, yes, nimemtembelea huyu katika wimbo. Wakati tutakaposema tunataka kwenda kwa maombi, jinsi vile utajitoa, yaani unajitoa mpaka unaona mwenzio anavunjika katika kuomba, hata wewe unashika, unaangalia mwenzio unasema, I should be praying kama huyu. Yaani Mungu anajaribu kukushusha ukuje katika kiwango, anataka kukutembeza na wengine na mtembee na wengine. Unaweza kuwa uko mahali hapo unasema, unahesabu na unaona umbali ambapo umetoka, pengine katika kutenda kazi na kanisa, na hauoni kitu chenye unaweza simama nacho useme, Bwana, kwa Ukristo tangu niokoke niko na jambo hili kama ushuhuda, huoni. Lakini wacha nikuhakikishie, Mungu ako na mengi kwako ambayo anayashuhudia. Wewe mwenyewe unaweza kuwa hauoni, lakini Mungu anasema yes, huyu dada kweli amevumilia, huyu ndugu kweli amevumilia. Lakini katikati ya kuvumilia huko, Biblia inafika mahali inasema Mungu anaweza jaribu kuvumilia kwako. Nataka kuhakikishia kanisa, wakati Mungu anajaribu uvumilivu wako, onyesha Bwana, mimi ndiye yule ulitarajia kuongea na kufanyia maneno haya. Wacha kusukuma shida kwa mwingine kana kwamba wewe utakuwa karibu na Mungu. Wale ambao wako katika ukweli wa Mungu wanajaribiwa. Heri wewe kama hujaipata jaribio, lakini Wakristo wengi ni watu ambao waja kanisani kwa sababu ya kulia majuto ambao wamepita ndani. Wamepewa siku moja kama Jumapili ya leo, wanakuja hapa na ujasiri kusema, Jehova, yale ambayo nimepita ndani, nakuja hapa kukwambia Baba, pasipokuwa wewe singeweza kupita ndani ya maneno haya, lakini niko hapa na ujasiri kusema hata kama ingine nakuja, Baba, nasimama kukutetea, nitapita katikati ya majuto haya kwa sababu wewe ndiwe unayenipa nguvu kila wakati. Biblia inasema kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wanaweza angalia na hawaoni chochote. Umeshinda katika maombi, umeshinda ukiuliza Jehova, Baba, wakati wangu wa kupokelewa, wakati wangu wa kubarikiwa itakuwa lini? Nataka Tumwachie Jehova hali ya kutubariki atende mwenyewe. Sisi iwe ni kujitoa kuja kwako jinsi vile umekuja hivi, mwambie Baba, bado ninakukumbusha ewe Jehova, ahadi ambayo uliweka ndani mwangu Jehova, itakuwa lini ewe Jehova ukaitimize niione na macho. Haitakuwa sote tutajibiwa tukiona, wengine tutaona kwa wakati wetu, wengine tutaona pengine kwa watoto, wengine tutaona kwa wajukuu, wengine tutaona, lakini hatutatambua. Uko tu mzima jinsi vile ulivyo. Hata kama huna chakula, wewe haumezi dawa, wewe hauendi katikati ya wale ambao wanatafuta kutibiwa. Pengine wewe shida yako tu pengine ni kuvaa, hauna nguo ya heshima, lakini uzima uko nao. Mungu anakuhesabulia nini? Wangapi wako na heshima ya kuvaa, lakini wameshindwa hata kutembea. Wewe uko na heri ya kumwambia Jehova, jinsi vile Jehova nilivyo, ninastahili kukuambia Baba, umenibariki. Sitaki kuona baraka za kuhesabu, lakini hali ambayo niko ndani, Baba, ninasema unatosha. Biblia inafika mahali inasema sisi kama Wakristo tunachukua saa zingine wale ambao wamepita katika mambo ndani ya Biblia, alafu tunajifananisha. Mahali ambapo tumesoma wametuambia angalieni heri ya Ayubu. Ayubu, Biblia inasema alistahimili. Kama ni aina ya matusi ya marafiki, Ayubu alikutana nayo. Kama ni aina ya kukataliwa mpaka na familia, Ayubu alikataliwa. Hata kama ni kutengwa na neema ya starehe, ila kulala na kulala pazuri, Ayubu hakukuwa na starehe za kulala. Lakini kwa yote Biblia inasema heri ya Ayubu ni kwamba yeye alistahimili vyote. Kukataliwa, alisema hata nikibaki peke yangu nitatetea Jehova. Ayubu anasema hata nikivuliwa nguo kwa sababu ya vidonda vya mwili, bora roho yangu Jehova iwe inakusifu, sina haja na vidonda. Anafika mahali anasema kama ni mke mwema Jehova uliyeniandalia leo hii, anasema kashifu Jehova ufe, sina haja na mke tena. Nataka kusema roho yangu Jehova iwe njema mbele zako, itachukua ni heri. Ndugu zangu, tuliko hapa, pengine mahali ambapo tumetoka hatuna neema. Waangalia nyuma, kule ambako umetoka ushago, unaona hakuna kitu kilicho huko ambacho kinaweza kukupa neema. Ndugu zako, dada zako wamekutenga, hata hakuna uhusiano wowote, watu wakipanga maneno haupo. Jiweke tu kama Ayubu, useme nastahili yote, hata kama nitakataliwa. Sio mimi wa kwanza kukataliwa, kuna watu wengi wamewahi kataliwa, lakini mwambie Jehova, sitaki kuleta malilio yasiyokupendeza. Nataka kukuambia Jehova, nimekataliwa, lakini niko hapa leo kuambia aliye nami ni wewe, sina mwingine wa kutafuta. Angalia Jehova vile Ayubu ameenda kutembelewa, watu wakamsihi wacha, watu wakamsihi wacha, watu wakamwambia wachana na uokovu. Nataka kukutia moyo wewe uliye hapa. Mara ngapi watu wamekuambia wacha? Uko katika ndoa, ndoa yasumbua. Uko katika kazi, kazi inasumbua. Uko katika biashara, biashara inasumbua. Wakati unapoenda kwa mwenzio ati akusaidie, anakuambia dada yangu, wacha tu. Nataka kukutia moyo, usiwache. Mungu aliyekuweka pale na mateso anajua mateso ambayo unapita ndani. Mungu aliyekuweka pale anajua hali ambayo wewe uko ndani. Dada yangu, ndugu yangu, vumilia. Kuna mema katika kuvumilia. Yesu atakuja kujibu katika kuvumilia. Amesema heri ya Ayubu Anasema yeye ako na vidonda. Hakudharau na kujibu mtu vibaya, kwa sababu ameendelea kumtia moyo, badilika, badilika, wacha, wacha. Hakurudisha mdomo wa matusi, hakurudisha hasira. Aliwaambia, nasikia, lakini ninaye jemedari, atakaponena nitajua niko salama. Saa zingine nataka kuambia, yanakukujia ambayo hauwezi beba. Wewe ni mwanadamu kama watu wengine, mambo yanakusonga mpaka unajikuta hauwezi kubeba, huwezi kuinua na misuli zako. Unatafuta ni wapi ambapo unaweza kimbilia, hauoni mwenye anaweza kukusaidia kubeba. Nyumba inaleta shida, hauna chakula, nyumbani wanakudai, watu wamekusonga. Unaposimama unaangalia mzigo huu, kila ambacho unapata ni kitu duni, hata huwezi gawa kisaidie popote. Waona ni heri tu, nimechoka na hii hali. Nataka kukwambie, wacha Mungu akupe nafasi ingine moja, Mungu akupe neema moja tu, Mungu akukumbuke na kitu kimoja tu. Inua tu uzito huo na useme ninataka kupeleka msalabani. Iwe ni nyumba, mwambie Jehova, mimi na nyumba naileta katika utukufu wako. Kama ni umaskini, tembea na umaskini huo jinsi vile ulivyo na ulete hapa. Wacha Mungu ainue umaskini huu, wacha Mungu ainue aibu hizi, wacha Mungu ainue madharau haya, wacha Mungu ainue kukataliwa huku. Yeye atakuwa ni mwema kuliko wewe kujichukulia mamlaka. Inafika mahali nasema, watu wangapi wameshinda katika kuugua? Watu wangapi wameshinda katika kuugua? Mara nyingi natoka katika eneo la ushago, unaweza jikuta kuna familia inakaa tu katika kuomboleza. Mzee amekufa, wamezika mwaka mwezi huu, baada ya miezi 2 mtu mwingine amekufa. Nataka kukwambia, Mungu anajua mahali analenga hali kama hiyo, na anajua ni nani atakayestahimili kubeba machungu ya kuumizwa na umbali huo. Kama Mungu amekupa kibali, watoka hapa ukienda kuomboleza kila wakati na wakati. Leo ni wakati wa kumwambia Jehova, wakati wangu leo, nani wa kupata kwenda katika matanga na iwe leo. Baba, nimetembea barabara kwa ajili ya kwenda kuomboleza. Jehova, nataka kukutangazia imenitosha. Nimetembea kwenda kuwasindikisha waliotuacha. Jehova, nataka kusema Baba, imetosha. Wacha wakati wangu huo leo, nami nisimame katika ibada kusema hata nami Jehova nilifanikiwa nikapata kazi. Hata nami Jehova niko na uzima mwaka mzima, sijaenda hospitalini kwa ajili ya utukufu wako. Leo wacha tusikie mwanangu ambaye nilikuwa nasomesha leo amepata matokeo mema. Wacha tusikie leo mtu akisema katika ndoa yangu, mzee asema wacha tufanye harusi, tuonyeshe watu hakika Baba ametenda. Linasema tumengoja, lakini tunataka kumwambia Bwana kutulia na kungoja Baba imetosha. Baba, tenda kitu. Kama ni kujibu Baba, ninataka ufanye kitu. Jehova, niwe nikisimama nikisema, hata kama nitaendelea kukuimbia Jehova, nina kitu cha kuringa nacho mkononi, kwani ulinitendea na sitakukuacha Jehova. Baba, nikatendee ushuhuda ambao nitasimama nao, watu wakitoa, hata nami nitasema hali hii na unyonge wangu, Baba amenifunika uchi huu. Bwana asifiwe. Nataka tusimame, nataka tusimame.